Heshima na taadhima, naomba nilete kwako taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2023/24 iliyoanza Januari mpaka Juni 2024. Ndugu Mwenyekiti, serikali ya awamu ya tano iliingia madarakani Novemba 2020 baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa urais wa bunge na madiwani uliofanyika tarehe 28 Oktoba 2020. Katika uchaguzi huo wananchi walikipa Chama cha Mapinduzi ridhaa ya kuongoza dola katika kipindi kingine cha miaka 5 hadi mwaka 2025. Baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, serikali ya CCM chini ya rais wetu mpendwa kama nilivyotangulia kusema ilianza kazi kwa maelekezo yale yale ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025. Aidha, ilani ya uchaguzi ya 2020-2025 inayotekelezwa kwa kuzingatia mwelekeo uliotolewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akifungua Bunge jipya la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 20 Aprili 2021 jijini Dodoma. Wakati wa uzinduzi huo, Mheshimiwa Rais alitaja baadhi ya kero zinazowakabili wananchi ambazo serikali yake imejipanga kuhakikisha inatatua. Kwanza, upotevu wa mapato, kushindwa kukusanya kodi, ubadhirifu wa matumizi mabaya ya fedha za umma na utekelezaji wa baadhi ya miradi chini ya kiwango, kupambana na ujangili uliokithiri wa nyara za serikali na migogoro ya mipaka kati ya vijiji na hifadhi za taifa, uhaba wa pembejeo za mifugo na kilimo, tatizo la masoko, wakulima kupokwa mazao yao na ukosefu wa wataalamu wa ugani, uhaba wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia, kuwepo kwa michango mingi isiyo lazima, malalamiko ya walimu yasiyoisha, mazingira ya kukosekana ikiwepo pamoja na majengo, madawati, ukosekanaji wa madawati, majengo na ukosefu wa nyumba za walimu, lakini kutokuwepo kwa usafiri wa uhakika wa reli, upungufu wa bandari kavu na ya mizigo pamoja na barabara baadhi ya maeneo ili kukamilisha kwa kiwango cha lami. Ndugu Mwenyekiti, taarifa hii ilionyesha namna ambavyo Mheshimiwa Rais aliguswa na kuhakikisha kwamba anakwenda kusimamia yale maelekezo ya ilani ya uchaguzi 2020 na 25. Januari 2024 hadi 2025 katika idara mbalimbali kwenye halmashauri ya manispaa ya Kigoma, lakini kwenye Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma mjini ilifanikiwa kuhakikisha kwamba inasimamia baadhi ya miradi ikiwepo miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi ya barabara, lakini kwenye mifugo, kwenye kilimo, kwenye meli pamoja na miradi mingine ikiwepo miradi ya umeme pamoja na huduma za jamii ikiwepo TASAF pamoja na miradi mingine inayosimamiwa na taasisi za serikali. Ndugu Mwenyekiti, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya kauli mbiu isemayo kazi iendelee, kwa kutuletea fedha zaidi ya bilioni 5 kutekeleza majukumu mbalimbali na kwenye idara mbalimbali katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Ndugu Mwenyekiti, nayaleta haya kwako nikieleza kwamba katika taasisi zilizoko kwenye wilaya hii ziko zinazoripoti mkoani, ziko zinazofanya kazi moja kwa moja kwenye halmashauri yetu. Nieleze haya mwenyekiti, katika awamu ya 2023/24 Mheshimiwa Rais alifanikiwa kutuletea fedha hapa kupitia wenzetu wa bandari kujenga bandari mbili za Ujiji na Kibirizi bilioni 32. Lakini mwenyekiti, unakumbuka mabadiliko ya tabia ya nchi mwaka 2023 na 24, mvua zilinyesha za kutosha sana kupelekea zile bandari zote kumezwa na maji. Hivi sasa tunaona maji kidogo yanaendelea kupungua, lakini tuna wasiwasi kwa sababu muda mfupi mvua zitaanza kunyesha.
Lakini fedha zililetwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na kujenga barabara ya pale Kibirizi, unaiona barabara ya aina yake kwenda mpaka kwenye bandari yetu. Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini alituletea fedha pia bilioni 4 kwa ajili ya kujenga soko la pale Kibirizi. Hivi tunasubiri maji yapungue, mwenyekiti, ili mkandarasi aweze kuanza kazi. Mwenyekiti, nimekuwa nikisema mara kadhaa katika halmashauri hii ya manispaa ya Kigoma Ujiji, ambapo Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini ndo chenye manispaa katika mkoa mzima huu wa Kigoma. Mheshimiwa Rais alisikia kilio chetu mwenyekiti, cha namna ambavyo tunapata hadha kubwa kwenye upande wa umeme. Kama ambavyo unafahamu, tumekuwa tukizalisha umeme wenyewe kwa kutumia mafuta ya diesel zaidi ya lita kwa siku moja 32,000, ni zaidi ya milioni 100 na kitu. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, anatuletea umeme unaokuja hapa kwetu Kigoma kutoka Nyakanazi zaidi ya kilomita 300. Tunaletea umeme mwenyekiti wa bilioni 432, ambapo wote wanaopita, nina imani mwenyekiti wa vijana wa mkoa atajua, ukienda Kidahwe pale pembeni ambapo makamu wa rais angekwenda kuona ule mpango, tayari wenzetu wameshaweka kiwango kizuri cha kupokea umeme ule. Na nikuhakikishie mwenyekiti, mwisho wa mwezi wa 9 hatutakuwa na changamoto ya umeme kukatika. Watakuwa wameunganisha, wenzetu watakuwa wameunganisha na umeme ule wa kutoka Nyakanazi. Lakini Mheshimiwa Rais akasema huku Kigoma tumepata fursa ya uwekezaji, eneo ambalo limetengwa na mkuu wa mkoa wetu kwa ajili ya uwekezaji kule kata ya Machinjioni. Tumekwenda tena kuongezewa umeme mwingine unaotoka Malagarasi unakuja hapa Kigoma, unapokelewa Kidahwe pale bilioni 330. Lakini bado Mheshimiwa Rais hakuona kama inatosha, anatuletea umeme mwingine unaotoka Tabora mpaka hapa Kigoma wa bilioni 154. Haya yote yatapokelewa pale. Swala la mtu anazungumza umeme halitokuwepo. Na hiyo mwenyekiti, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambapo ulieleza mwaka 2020 mpaka 25, kurasa 303 zimeeleza mambo humo ndani. Lakini mwenyekiti, kana kwamba haitoshi, walilalamika hapa wananchi wa Kigoma. Utakumbuka Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alikuja hapa mwezi wa 10 2022, alifanya mkutano hapa, wananchi wakaomba meli yao ya kisasa hapa imelala zaidi ya miaka 7, lakini Mheshimiwa Rais akasema nitaikarabati. Hivi ninavyozungumza mwenyekiti, mkandarasi kampuni ya Kituruki ilisaini mkataba mwaka jana mwezi wa 11, mwaka huu tarehe 13 mwezi wa 7 2024 mkandarasi yuko site anafanya kazi masaa 24 na ametoa maelezo kwamba anataka akamilishe kabla uchaguzi mkuu mwakani mwezi wa 8 meli hii itakuwa imeingia kwenye maji. Na uzuri mwenzetu anayesimamia yuko hapa. Kwa hiyo kuna bilioni 32 pale. Lakini mwenyekiti, unakumbuka hapa pia tumetengenezewa meli ya kisasa. Tunazungumzia manispaa hii ambapo fedha zote ukiona Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema tuna trilioni 12, manake karibu trilioni 9 zinatokana na wilaya ulio wewe. Hapo tayari saizi ninavyozungumza meli ya MT Sangara imekamilika kwa asilimia 96 na tuliletewa fedha bilioni 8.4, na bahati nzuri mtendaji mkuu yuko hapa na walishafanya trial kwamba inafanya kazi vizuri, inasubiri kuja kukabidhiwa. Lakini bado Mheshimiwa Rais akasema hapana, huku Kigoma ukija ni sehemu ya fursa. Watu wamezoea kusema mwisho wa reli, lakini kumbe ni mwanzo wa reli na ndio mwanzo wa fursa sasa wanaotoka maeneo huku wenzetu. Bado kuna MV Mwongozo, unaikumbuka. Mheshimiwa Rais bado pia na yeye ameongeza fedha pale kwa ajili ya kuanza kukarabatiwa. Bilioni 5 zimeshakamilika na saizi anatafuta mkandarasi ili aanze kazi. Lakini wewe mwenyewe mwenyekiti unakumbuka tulikuwa wote mwaka jana tukiwa na Profesa Makame Mnyaa Mbarawa aliyetumwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aende akashuhudia utiliaji saini. Tunajengewa meli ya kisasa bilioni